Assalamu Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Show me.
Kulingana na debate ya jana na kulingana na huyu jamaa vile amekata hii video amefanya naita nani News Down TV. Hii kitu amekata vizuri. Duale amekuku Jeff Koinange. Unajua blunder hizi ma TV station ambao tuko nao Kenya hapa wafanyangi research. Hizo news wanaleta wafanyangi research. Wanatafuta news ya follow views, wanatafuta news wapate followers, wanatafuta news wapate likes. Si wanatoa news ambayo watu wapate elimu juu yake. Hawananga uchunguzi au watu wa media ya Kenya wanafanya. Take it to the bank. So Jeff Koinange amekuja kuhoji Duale. Vitu anamwambia Duale ni fake news. Duale anamcorrect. Ambao yeye ndio mtu wa news ameshafanya research yake, anakuja kuuliza swali, ana correct Duale. So showing us au hizi Githeri TVs imejaa Kenya hapa, wanaleta tu propaganda, kwa sababu sasa wameshajua maGen Z wanapinga serikali, wameshajua, so wanaletanga hizo vitu ndio wafurahishe nini maGen Z, ndio wapate likes, ndio wapate TV zao, watu waendelee kuwatch. This is stupid. This is stupid work. We ni mtu wa reporter, we ni mtu wa news, we ni mtu wa radio station, au we ni mtu wa TV station. Lazima ufanye uchunguzi yako ndio ulete hiyo news kwa public. Watu wakikuuliza maswali uko na proof. Watu wakikuuliza maswali uko na evidence. Watu wakikuuliza maswali wanauliza vile hiyo kitu ilitendeka. Hawajui hii mambo ya Ebola, hawajafanya uchunguzi yote wakajua ni ukweli au si ukweli. Wanakuja kuruka na propaganda ambao mtu amekuja aka Google, ame Google kwa Google, ametoa kwa News America, hajaenda hajauliza deep and out. Bullshit news of Kenya. Kumbe wanang'ang'ana hapa na propaganda tupu. Hii Ebola hakuna radio station yote imefanya uchunguzi yake ya kutosha. Hii Ebola hakuna TV station yote imefanya uchunguzi yake ya kutosha, na wanasema kuna watu kwa kiwanja ya unafiki. Wanachukua news kwa watu, wanachukua news kwa watu wa TikTok, wanachukua news kwa watu wa FB, wanachukua news kwa wale ambao iko kwa social media. Hizo ndio news wanachukua. Cheki bila mikuki, hebu sikia.
Show me where the Americans said, you know,
Last night, the press conference in the White House where they said this is for U.S.
No.
citizens.
No. The only, no. And that's why I'm telling you, stop fake news. The only thing Kenyans are running with is what Marco Rubio said.
Okay, let me ask you this. Why not have this same center in America? Why bring it to Kenya? Have it there. Because remember hantavirus a few weeks ago?
You know what?
Americans were, It went to Nebraska.
You know where it went? No. No, you are wrong. This is why I'm telling you, you're preaching fake news.
Come on, man.
Let me tell you, that ship went to Spain. The Spain government took.
But the Americans were flown to Nebraska. That's where they are as we speak.
In fact, the first American, there were two Americans who contracted Ebola. One was taken to Germany and one was taken to the Czech Republic. Show me. Show me where.
Hapa ndio sasa unaonanga fake news bila inaendelea. Duale amekuku Jeff Koinange. Kumbe hii ni useless people in news. News ya Kenya inakuanga useless. They don't do research. They don't do research for their news. News ya Kenya wana depend on people. Wana depend on people. Wanangoja views za people. Kwa sababu hii news ya Ebola, hii news ya Ebola wame Google wakaleta hapa. Nothing else. Wangekuwa wameshaenda mpaka yule Laikipia wakaconfirm ni ukweli inajengwa. Hakuna mtu yote radio station yote wala mtu yote TV station yote wa Kenya umeenda huko. Hakuna. Hakuna hata mtu ametravel mpaka Amerika aenda kuulizia swali. Hakuna. Hata mtu alikuja na hiyo breaking news hawajamuuliza wewe ulitoa news wapi? Wamchunguze. Hakuna. Sasa wale Duale anamweka yeye kwa pale inatakikana.
The Americans said, you know,
Last night, the press conference in the White House where they said this is for U.S.
No.
citizens.
No. The only, no. And that's why I'm telling you, stop fake news. The only thing Kenyans are running with.